Moja kupitia ZBC2 moja kwa moja Mlandege. Basi timu ya muunganiko wa wachezaji timu ya Mlandege bado neno mawili matatu. Jibu wa daktari wa timu hii ya Mlandege, mchezo ujao basi atakuwa uwanjani.
Yosso Boys kipindi cha kwanza watatoa mashambulizi kutoka kusini kuelekea kaskazini wakivalia jezi rangi ya bluu.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeruhusiwa kwanza.
Mlandege watatoa mashambulizi kutokea kaskazini kuelekea kusini wamevalia jezi rangi ya njano.
Mwamuzi Mfaume Ali Nasor akisaidiana vyema na Sharif Haji line 1, na kwa upande wa line 2 ni Hafidh Bey kuchonga ule jaza ndani kwa kichwa juu juu. Kwa upande wa timu hii ya Lindi geuka nazo mpira haraka haraka. Maamuzi yake ni kutoa kadi ya bado mpira sija apiga mpira mrefu juu na Khamis Hamza Chuta, kuna mtu natoa nje mlinda mlango bado Mlange napiga kibao ile lakini kinakataa. Kwa upande wa timu hii ya Yosso Boys, huu ni msimu wake wa kwanza. Gamal toka mpira nje, alijikunjua. Khamis Hamza Pecha Asa Gamal ameingia ndani ya boksi na weka kati kule, nabembeleza bado Zola ndosha juu juu, Chimu pasi nzuri toka mpira nje. Zola apiga kichwa ile, Gamal bado ndosha juu, Chota Sadik Salum Omar Chibu anamwekea Sadik, anaingiza katikati kule, na kamlinda mlango. Mwalimu huyo kwa upande wa timu ya Abdurrahman Chibu anafanya makosa Chota. Zola amemwekea safirisha juu, Kahil William Jeremia, William toka mpira nje. William Jeremia akawahi mpira ule tayari kuchonga kona hiyo, naweka chini chini, bado Jusa Masud Rashid Fan tena Nasri Asa Gamala na alimega pande lile na kwa kani imewekwa, lakini ndio hivyo. Zola na Abdul Nasir Asa Gamala, angalia hiyo alikuwa na chachatika tayari. Idrisa Abdallah alikwenda kugonga ile Babuidi kazua balaa bwana. Ineko ndani kule, babatiza ukuta, gonga ukuta, kona juu. Idi Mbappe anapiga pasi ya kichwa, lakini kwa pasi ya Fyongo bado amewahi mpira, bado kuna mpira. Zola atafanya nini? Apiga pasi ya Fyongo, tayari ameshatokea Rashid Mansur. Naanza sasa mpira, pindua mtu, anafanya makosa, anaweka gambani vizuri, bado mpira upo kwenye touchline, anaingia sasa Mansur, jaza ndani kule, rusha juu juu, bado Gamal chini kuzuia mpira. Chota inagongwa, nipe nikupe. Combination imekuwa nzuri kati ya Fahad pamoja na Jusa. Gamal ekewa ile katika eneo zuri. Gamal bado anaingia ndani ya boksi. Haya, ndani ya 18. Nini? Mbappe! Haya. Mbappe! Musa Hassan anatoboa dawa ambalo amekuja nalo Yosso Boys kutokea Pemba. Anawaambia nyinyi ndio ambao mlituambia kwamba Disemba twaje, Januari tarudi tulipokuwa Pemba. Leo ni msemo huu na uleta kwenu. 1-0. Mlandege hapa. Ilikuwa nafasi nzuri ambayo ilisetiwa pia na Abdul Nasir Asa Gamal, alimpindua mtu. Musa Hassan akajipindua, akunjua mpira ukaenda moja kwa moja ndani ya wapo mlinda mlango Hafidh.
Dakika 33 Mlandege wanatangulia.
Bado inabembelezwa. Fahad. Fahad piga mpira lakini unakuwa mwepesi kwa mlinda mlango. Kataa. Haya. Nasir Asa Gamal, Abdul Nasir Asa Gamal toka mpira nje. Najaribu Nasir Asa Gamal. Msuri anajaribu kuweka ndani kule. Na nyaka mlinda mlango. Abdul Nasir Asa Gamal. Nasir Asa bado kuna mpira. Anamuingiza ndani. Anakubali sasa kama ile kule Mesela. Nasir Asa Gamal ingia ndani ya 18 lakini apiga shuti kale likagonga. Angalia hilo. Angalia shuti hilo lililopigwa lilikwenda kugonga Besela. Hafidh Abeid alikuwa anatoa toa. Jusa. Jusa! Toka mpira nje. Abdul Nasir Asa Gamal amesha setiwa ile. Ameingia ndani, kampindua mtu. Jusa anafanya nini? Agogwa ile. Toka mpira nje. Kocha Bateshi akiwa anazungumza na Saif Bakari, Musa Hassan Mbappe. Bado Musa Hassan naika kwa Zola. Musa Hassan naingia ndani ya boksi. Musa anamwambia ameshaotea. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika.
Mziko wakiwa na uongozi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Musa Hassan Salum dakika.
Mlandege wakiwa na uongozi pamoja na ubabe wa bao 1-0. Mimi ni Ahmed Mohamed. Usiondoke hapo hapo. Kazi nzuri inafanywa na viungo pia kwa upande wa timu ya Mlandege, Yusuf Suleiman Jusa pamoja na Fahad Musa wametawala dimba kweli kweli. Chimua na kazi ya ziada hapa kuweza kulum. Fahad weka mpira mzuri kwa Gamal. Jusa tena 1-2 ile. Gamal ameingia ndani ya boksi. Gamal. Gamal anatoa mpira nje. Pasi yake inachukuliwa na piga mpira mrefu kwa Zola, naingia nao ndani ya boksi. Zola anapesha mpira nje kwenda juu. Saif Salum. Mabeki wa timu ya Yusuf Kwataro ameshakubali. Na Chiele Zola haraka haraka anaingia Musa Hassan, weka ndani kule. Nyaka mlinda mlango. Bado kwa uzuri kabisa Jusa natoa pasi nzuri kwa haya, kutupa mpira Jusa. Napiga mpira Fyongo na kwenda nje. Kuna mpira sasa. Bado wili Papatua penyeza pasi nzuri kabisa hapo kwa Abdul. Lakini tayari ameshaotea. Watu wawili Wili Jeremia chonga katikati kule. James sasa toa pasi nzuri kwa Chimu. Chimu nyunyiza ndani. Bado mpira upo katika eneo la hatari la timu ya Mlandege. Willy tupa mpira. Nyaka mlinda mlango. Bado anabembeleza ule. Natoa pasi nzuri kwa Masud. Naingia ndani ya boksi Masud. Masud penyeza ndani lakini na kataliwa ile na kwa Fyongo sasa bado. Janja Fahad huyu Gamal. Ekwa juu juu. Imepenya ile. Mbappe na mpindua mtu. Naanguka mwenyewe. Angalia hiyo. Mpindua mtu lakini akajigonga na napiga mpira mrefu Jusa. Katika eneo zuri, naingia ndani ya boksi Jusa anampindua mtu. Jusa. Angalia alipompindua mtu. Kavutwa ile ndani ya box. Mzee uzuri Abdul anapambana. Wekwa kati. Nyaka mlinda mlango. Anapiga mpira mzuri mrefu kwa Mbappe. Ule mlango ameshatokea. Mbappe unafanya nini? Lango la timu ya Mlandege weka katikati. Ndosha kichwa. Juu juu Jusa. Hafiz.
Eid Mwinyi Sebo inaanza kona. Hafidh ajikunjua, Hafiz toka mpira nje. Khatib Ameir Khatib, wenyewe wanamuita Khatib Messi, na anakula kahamiana kwa vizuri kweli kweli, majirani kabisa.
Si Salum Saidi ametoka, nafasi yake imechukuliwa na mchezaji anayevalia jezi nambari
Khatib Messi alao kucheza pia timu ya Jamaa Boys. Nafasi
na 6 Khatib Amer Khatib.
Masud Rashid anawaambia nawasikia, anazidi kutoboa dawa ambalo amekuja nalo timu ya Yosso Boys. Mlinda mlango Hafidh Abeid alikuwa afanye nini? Labda tungelitarajia miujiza, kama ingelifanyika ingeliweza kuokoa mpira huu. 2-0, Mlandege 2 Yosso Boys 0. Ilikuwa cross tamu kabisa iliyowekwa hapa. Tawai mpira, amewahi mpira pembeni huku. Atishia bado Jusa. Nakubali Jusa anampindua mtu kwa uzuri kabisa. Atoa pasi kwa Khatib. Khatib toka mpira nje. Imekuwa kazi ngumu kweli kweli. Badiliko kwa upande wa Yosso Boys. Kiwango kizuri kweli kweli kwa siku hii ya leo. Na kipenga kinapigwa kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huu. Upande wa timu ya Yosso Boys kwa siku ya leo limezama.
Premier League saa 10 jioni uwanja wa Ruaha, Kibanga dhidi ya Machumale, na saa 1 usiku Zimamoto dhidi ya Black Sailors.
Maji yamekuwa mengi kweli kweli na wamezamishwa katika mkondo ule wa Nungwi. Mambo kwa upande wa timu ya Mlandege kwa siku ya leo yako vizuri.